Kwa hiyo nikagundua kama sivyo hivyo, basi uongozi maana yake hatujauelewa vizuri au tumeuelewa tukauchukua tofauti na vile. Nisikilize, uongozi ni nini? Uongozi sio tu ni cheo. Kwa maana yake cheo kipo, lakini uongozi si tu ni cheo. Ukisikia si tu, maana yake cheo kipo, lakini si tu ni nini? Ni cheo. Uongozi si tu madaraka. Hayo madaraka yapo, lakini si tu madaraka. Mtu mmoja alikuwa anafundisha mambo ya acha niache hayo. Uongozi si tu ni nafasi. Yaani nafasi ipo, lakini si tu ni nafasi. Ufalme wa Mungu si kula na kunywa. Haina maana kula hakupo. Si tumekula jamani? Na mchana si tutakula kama Mungu atatupa neema. Si ndio jamani? Kama tumefunga saizi, lakini jioni tukifungua si tutakula. Lakini Biblia inasema ufalme wa Mungu si kula na kunywa. Haijasema tusile. Inataka utoke kwenye kula. Yaani haya mambo ya kula yakiwepo sio ya ufalme wa Mungu, hayo yapo tu. Uongozi sio mamlaka, si tu mamlaka. Sasa mara nyingine tafsiri ya uongozi inakuwa ni tofauti. Mtu anatafsiri uongozi ni cheo, kwa sababu cheo kipo. Mtu anatafsiri uongozi ni cheo kwa sababu nafasi ipo. Mtu anatafsiri uongozi ni nafasi, kwa sababu kuna madaraka katika uongozi. Mtu anatoka na uongozi kama madaraka, kwa sababu kuna mamlaka katika uongozi. Mtu anatoka na mawazo kwamba uongozi ni madaraka. Si tu madaraka. Uongozi ni zaidi ya cheo. Uongozi ni zaidi ya nafasi. Uongozi ni zaidi ya madaraka. Uongozi ni zaidi ya mamlaka. Inapita kutoka hapo. Sasa uongozi ni kitu gani? Hasa kwa sisi wa Kristo, hasa kwa sisi watu wa kiroho, tukiacha watu wa duniani, sisi watu wa kiroho, uongozi mimi nimeuita mambo haya matatu. Moja, uongozi ni kubeba wajibu. Uongozi ni kubeba wajibu. Namba mbili, uongozi ni kubeba majukumu. Namba tatu, uongozi A ni kuongoza, B ni kupanga, C ni kusimamia, D ni kufuatilia. Nitarudia wala usiwe na wasiwasi. Nimekuja Kasulu, hakuna haraka yoyote. Nasema uongozi si tu ni cheo. Nataka hiyo ingie kwenye moyo wako na kwenye moyo wangu. Wewe ni kiongozi hapa, mimi ni askofu mkuu wa FPCT. Si ni cheo hicho jamani, eh? Lakini uongozi si tu ni cheo. Uongozi si tu ni nafasi. Uongozi si tu madaraka. Uongozi si tu mamlaka, bali ni zaidi ya hapo. Uongozi ni nini basi? Uongozi ni kubeba wajibu. Uongozi ni kubeba majukumu. Uongozi ni kuongoza, ni kupanga, ni kusimamia, ni kufuatilia. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaelewana jamani? Au nirudie tena? Nirudie. Uongozi si tu ni cheo. Uongozi si tu ni nafasi. Uongozi si tu ni madaraka. Uongozi si tu ni mamlaka, bali uongozi ni kubeba majukumu, ni kubeba wajibu. Uongozi ni kuongoza, kupanga, kusimamia, kufuatilia. Iko sawa jamani?
Ukipata hayo sasa kwenye maisha yako, katika nafasi yako ya uongozi, unaweza ukaongoza basi kama sio 100%, 65%, maana yake umepita 50. Kinyume cha hapo utakuwa unaongoza 30 kwenda wapi? Chini. Hapo umefeli. Kwa hiyo mimi na wewe tupate neema basi kutoka 50 tuende 65 katika masuala ya uongozi. Na Bwana akimimina neema zaidi, tutoke basi tusogee mpaka 70. Ikiwezekana basi twende hata 80%. Ikimpendeza Bwana basi twende 100%. Hapo nasikia sio kiongozi bora tu, bali si bora kiongozi. Inasemaje ile sentence? Si bora kiongozi, bali kiongozi bora. Na hiyo inatokea hapo katika mfumo wote wa kimbingu, wa kitaasisi, kishirika, kinchi. Hayo ndio mambo yanaangaliwa. Na mimi yamenisukuma hayo kuyaleta kwa kanisa letu la FPCT, kwamba kama sisi viongozi tukijua sio cheo, tukijua sio nafasi, tukijua sio madaraka, tukijua sio mamlaka, tukajua ni kubeba majukumu, kubeba wajibu. Kiongozi ni kuongoza, kupanga, kusimamia, kufuatilia. Hayo yakaingia kwenye damu yetu, tunaweza tukawa viongozi bora. Haleluya! Tukampendeza Mungu na tukawapendeza wanadamu. Na hiyo ikasababisha kanisa letu la FPCT likafika katika lile lengo ambalo Mungu amelikusudia. Unajua kanisa Mungu akiliweka duniani kuna kitu amelikusudia. Kuna mahali anataka lifike. Sasa itategemea na wao wakoje. Ezra alichofanya, Biblia inasema akauelekeza moyo wake kuitafuta sheria ya Bwana, aone matakwa ya Mwenyezi Mungu, Mungu anataka nifanye nini. Alipopata hiyo sheria ya Bwana, Ezra akaitenda yeye mwenyewe kwanza. Yaani hii sheria iko hivi, kwa hiyo Ezra akaitenda. Lakini si hivyo tu, Ezra ndipo sasa akaanza kuwafundisha sheria na hukumu za Bwana. Akawa na uhakika. Namuona ni kiongozi mmoja makini sana ambaye aliweza kusimamia mambo yake. Kwa hiyo haya tulionayo au nilionayo moyoni mwangu, nimetamani kila kiongozi Mungu akitujalia ayapate hayo, aelewe sasa 2020 mpaka 2024 tuna mwelekeo gani tunaenda nao. Mungu wetu apewe sifa. Kanisa letu lilianzishwa mwaka 1932. Wamishonari au watumishi wa Mungu kutoka Scandinavia kule Sweden walisikia mwito wa Roho Mtakatifu, wakatumwa na Mungu, wakaja Afrika, wakaja Tanganyika, wakafika Tazengwa kule mwaka 1932 wakaanza kazi. Ikaenda na wazalendo na wazalendo mpaka 1944, ikaenda na wazalendo wakaanza kushikashika viongozi vidogo vidogo, lakini 1963 kanisa letu huko nyuma, kwa majina yake sina muda wa kuyataja moja baada ya nyingine, Mzee Mathayo Suleimani akachaguliwa kama mmoja wa viongozi kwa watumishi wenzake, akafanya mpaka 66, uchaguzi ukafanyika. Mzee Simon Kakete akachaguliwa 66 kwenda 67, akafanya naye akaisogeza mpaka huko mbele kanisa letu la hili la Free Pentecost au Swedish Free Mission. Akaenda ikafika ikamkuta mzee Absalom, Martin Absalom, naye akaongoza hilo kanisa kwa mambo yalivyokuwa, akiwa mwenyekiti mpaka miaka ya 93. 93 kanisa letu likampata mwenyekiti mwingine, mchungaji na askofu mstaafu David Batenzi. Kutoka David Batenzi, askofu mkuu mstaafu, kukatokea mambo. Kila wakati yalitokea mambo. Alitokea wale kutoka Sweden wakafanya mambo, wakavuta mpaka hapa. Ikatokea wakati wa Mathayo Suleiman miaka ile mitatu kuna mambo yalifanyika. Ikatokea kwa mzee Simon Kakete miaka kama 9 kuna mambo yalifanyika. Ikaja kwa Martin Absalom, yule naye kuna mambo yalifanyika. Yako tu mambo mengi tu na mapito mengi. Ikatokea sasa kwa askofu mstaafu mzee Batenzi tangu 93 mpaka 2000 2019 kuna mambo mengi yamefanyika, mageuzi mengi yamefanyika, mambo mengi yamefanyika, sura ya kanisa ikaanza kutokea. Huko nyuma hatukuwa na majina yanaitwa maaskofu, tulikuwa tuna majina ya watu wanaitwa wenye viti. Ukiitwa askofu ni nini? Ni kama umeanguka, ni kama umetenda dhambi ya mauti. Makatibu walikuwa wanaitwa waandishi tu, ili maana yake kama hayupo tunachagua mwingine anaandika. Lakini kanisa sasa likatoka kwenye skeleton, kwenye mifupa likawa na nyama sasa. Tukampata askofu wa kwanza kwa majina ya kwa madhehebu yetu ya KFPCT akawa ni Askofu David Batenzi. Haleluya. Haleluya. Akasimama akafanya panda milima na mabonde mpaka dhehebu letu likafika hapa tulipo. Wakatokea na wengine sasa kutoka kule ambapo hatujulikani wakina Mlenga, tukaingia sasa mahali ambapo dhehebu sasa lina nyama, mifupa hakuna sasa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa kutokea hapa na sisi au na mimi naanzia hapa sasa kusogeza pale palipotoka. Mara nyingi nimekuwa nikisema hivi, mimi kwa sababu yangu na wenzangu ninaona kama jengo limejengwa kabisa, misingi imewekwa, liko na mabati huku juu, liko na madirisha. Sasa nimeingia huku ndani limesakafiwa, lakini mimi na wenzangu sasa tunakuja kuweka tiles. Mnaonaje hili jengo lilipowekwa tiles? Si lilionekana limekuwa zuri hata kuliko yule aliyejenga kwanza jamani? Si ndio jamani? Si ndio? Kwa sisi mimi na wenzangu tumekuja kuweka tiles. Tumekuja kupaka rangi, tumekuja kunogesha sasa jamani, Tuweke na vimilima vimilima na miti isiyo na uhai, tuweke hapo na nini? Na msalaba, mtu akiingia anasikia raha, lakini jengo lile kuna walioshughulika na misingi. Haleluya. Na hapo sasa lazima kuna mambo yatatokea, na Mungu hawezi akafanya kwa bahati mbaya, anafanya kwa makusudi maalum kabisa. Sasa tunapomwangalia huyu kiongozi ya kwamba ni kubeba majukumu na kubeba wajibu, kutangulia kiongozi, kupanga, kusimamia, kufuatilia, tunaona kiongozi sio mtu wa kawaida. Askofu mkuu mstaafu Batenzi mwaka jana wakati ananikabidhi kijiti hiki cha kuongoza FPCT, alinisomea maandiko kutoka Nyakati, akasema hivi: ukamtumikie Mungu na ukawatumikie watu. Yale maneno yakanishika sana. Hakunipa maneno mengine, aliyasoma yale maneno akaniambia, haya ndio maneno ninakupatia askofu wetu, ukamtumikie Mungu na ukawatumikie nani? Watu. Kwa hiyo sasa nikaanza na mimi tangu wakati kutafuta ni nini Mungu, na taratibu nikaanza kusikia moyoni mwangu kuna mambo yanapaswa kama kanisa tuyafanye, lakini hatuwezi kuyafanya, lazima tuanze kuelekezana. Sasa tukaanza awamu ya kwanza tukaelekeza, tuliwaita makatibu wote wa majimbo Dar es Salaam. Katibu wa jimbo la hapa aliyekuja Dar es Salaam yuko hapa? Aha, asante. Asante sana, huyu alikuja. Hiyo ilikuwa semina ya kwanza. Tukawaita na viongozi wa idara na taasisi, viongozi wa idara wa kila majimbo na wa kitaifa na viongozi wa taasisi na wasuluhishi wa kitaifa na wadhamini wa kitaifa, tukawa watu kama 90, tukawaeleza haya tulionayo moyoni. Sababu nyakati zile bado chaguzi zilikuwa zinaendelea, Kigoma walikuwa hawajamaliza, huku Kagera walikuwa hawajamaliza, palikuwa pana utata jimbo la Tabora walikuwa hawajamaliza. Kwa hiyo walikuwa kwa maaskofu wachache ambao bado hawajamaliza uchaguzi na bado hatujaweka mikono, tukaona ngoja tusichelewe, tuendelee. Lakini baadaye tukawaita sasa maaskofu, tukakaa nao tukawaeleza, tukawaita wachungaji viongozi, tukakaa nao tukawaeleza, sasa tumeshuka huku Kasulu. Haleluya! Ili na wewe usikie yale tunaofanya nini, tunayoyaeleza, ujue sasa gari linaendaje, usije ukabaki na mwendo wa zamani, au usije ukasema mimi sijasahau. Sasa hivi dunia ina mwendo wa corona. Kwa hiyo sasa tunataka corona yetu na sisi tunayoipanga isambazwe mpaka vijijini.
Wewe ukichukua hivi kamwambukize mshirika wa FPCT, mwambie corona ni hii sasa, sio ya ugonjwa, ya kutoka hapa tulipo kwenda mahali pengine. Unaelewana jamani? Kuna mambo ambayo mimi nimeandika. Viongozi wana mambo mengi na wamefundishwa mambo mengi. Ninazo dakika mpaka saa 5 pale, bado na dakika 20. Nataka nieleze mambo ambayo ni viongozi, kama viongozi wana mambo mengi, wana mambo mengi muhimu. Kila mwalimu ana namna ya kufundisha, lakini mimi kuna mambo nimeyaweka hapa. Nimeyaweka. Kwanza nimeweka hilo ambalo tutalifafanua kadiri ya semina yetu inavyokwenda. Namba 1 nimeweka hivyo, kiongozi haswa maana yake ni kubeba majukumu, kubeba wajibu, kutangulia, kupanga, kusimamia, kufuatilia. Yaani hilo nimeliweka kama namba 1, kiongozi alijue kwamba mimi ni mbeba majukumu, mimi ni mbeba wajibu, mimi ninapaswa kutangulia, kupanga, kusimamia, kufuatilia. Kama muda utaruhusu nitafafanua kila kimoja katika hilo, lakini wewe unaweza kuweka kwenye bracket yako kwamba hilo ni jambo namba 1 kwa kiongozi. Askofu Mkuu Mzee Batenzi anasema hivi, usifurahie kula kuku. Ukila kuku kama kiongozi, lakini ujue kazi iko mbele. Sawa? Si viongozi tunakula kuku jamani? Mimi napendaga mlenda sana. Mke wangu ni shahidi, bamia. Mpenzi kweli wa bamia na dagaa. Yaani hizo ndio mboga zangu za kawaida kabisa. Sio kwamba kuku inakosekana, ikipikwa kule mimi nakula dagaa, mchicha na bamia. Yaani hizo ndio mboga zangu. Yaani ukiniwekea hapo na yaani huo ndio uchaguzi wangu. Mimi nimezaliwa peke yangu. Mama alikuwa ananipikia ugali na mlenda unaochanganywa na maharage. Kwa hiyo nimezoea kweli. Sio kwamba siwezi kula kuku, lakini hizo ni mboga nimezizoea. Lakini kwenye uongozi, askofu wa jimbo pamoja na makamu wake hawawezi wakajishughulikia dagaa wala hawawezi wakashughulikia bamia. Ni masuala ya makuku tu, makuku tu na migebuka. Unaona? Kwa hiyo unaona kwenye uongozi kuna makuku jamani, kuna makuku jamani, si ndio? Lakini kwenye uongozi kuna nini jamani? Kuna majukumu. Ukiona mambo yanaharibika kwenye uongozi, ujue majukumu hayashughulikiwi. Ujue viongozi hawataki kufanya wajibu wao. Wako kule kwenye vyeo, kwenye nafasi, kwenye madaraka, kwenye mamlaka. Lakini ukijua kiongozi unatakiwa kufanya majukumu, unatakiwa kufanya wajibu wako, unatakiwa kutangulia mbele, kupanga, kusimamia, kufuatilia. Hata ukila kuku jasho litakutoka sawa sawa. Kwa hiyo nitaka hayo jamani tuyafahamu katika uongozi wetu. Na kama unayafahamu basi tu renew, tukumbushane. Tukumbushane. Jambo la pili, kiongozi awe mwenye uwezo wa kiakili. Yaani afanye nini katika kutimiza majukumu au wajibu wake katika nafasi yake. Kiongozi awe na uwezo, neno hilo uwezo, uwezo wa kiakili. Napozungumzia akili nataka uelewe sana. Sizungumzii tu zile akili za kuzaliwa kwa sababu zile wote tunazo. Na sizungumzii tu zile akili za shule kwa sababu kila mtu amesoma kwa elimu tofauti tofauti. Lakini nazungumzia zile akili ambazo watu wanaona huyu ni nani? Ni kiongozi. Huyu ni kiongozi. Kuna kitu wamekiona, kuna akili wameziona, huyu ni kiongozi huyu. Kando ya kusoma kwa elimu za shule, Kando kwa zile za kuzaliwa, lakini wanaona huyu ana akili, yani kuwa kiongozi. Inaeleweka jamani? Wanaona huyu bwana anaweza kutufaa kwa sababu tunaona akili zake ziko sawa. Yaani sio mtu atashindwa kufanya hiki ambacho anatakiwa akiongoze. Kwa hiyo awe na uwezo wa kiakili kwamba ana uwezo wa kuongoza. Unaweza ukawa umesoma kabisa, una PhD na ukapewa uongozi na PhD yako ukawa huna akili za kuongoza. Si sawa jamani? Kwa hiyo kinachoongoza sio PhD, sio kuwa dokta, sio tu kwa akili za kuzaliwa, kuna ule uwezo wa kiakili wa kuongoza. Mimi hapa sasa hivi kiongozi wenu wa FPCT, hamkunichagua kwa hizo akili hizo za kidunia. Si ni kweli jamani? Tuna wasomi kwenye kanisa letu wana ma PhD, tuna madokta sasa hivi, tuna watu wanajiendeleza, masters za kutosha. Lakini hiyo sio sababu ilinifanya mimi nichaguliwe. Hata wewe sio sababu imekufanya uchaguliwe uwe mchungaji, imekufanya uchaguliwe uwe kiongozi wa kina mama, imekufanya uchaguliwe uwe kiongozi wa idara ya vijana, injili na misheni, sifa na muziki. Hapana, kuna namna ilionekana kwamba una akili za kuongoza. Haleluya! Huo unaitwa uwezo, kwamba mtu huyo ana uwezo wa kufanya nini? Wa kuongoza. Katika nchi yetu ya Tanzania tulikuwa tuna mtu mmoja kule Uhehe kule Iringa anaitwa Tuntemeke Sanga. Alishafariki yule ndugu. Yule jamaa hapa palikuwa pazuri sana. Alikuwa amesoma, ana elimu ya kupita kawaida. Mpaka Mwalimu Nyerere alikuwa anamuogopa yule jamaa. Akili inafanya kazi kweli, lakini jamaa kuongoza hajui, pamoja na elimu alionayo. Nyerere akamfungia akamwambia, baki huko huko Ukinga huko, usitokee hata Dar es Salaam. Na akili zako hazikusaidii wewe mwenyewe. Unaona? Kwa hiyo kuna uwezo wa kufanya nini jamani? Wa kuongoza. Ndio maana saa nyingine tukimweka kiongozi ambaye hana uwezo wa kuongoza, ninyi mnajua matatizo yanayotokea. Hapa tuangalie akili, tunaangalia ule uwezo wa kufanya nini? Wa kuongoza. Ndio maana nimeweka namba 1, akili, awe na uwezo wa akili za kuongoza. Mfano katika Biblia sura ile ya 20 ya Yohana mstari wa 15 na 17, Bwana Yesu anaona wazi kuwa Petro anao uwezo wa kufanya mambo ambayo Yesu anamwagiza Petro. Uwezo wa akili wa kufanya hayo mambo. Anamwambia, tusomee Yohana 21, 20, ni 20 au 21 pale? Sorry, ngoja tuangalie. Kati ya 20 na 21. 15 mpaka 10 na sorry. Naomba tufanye haraka. Hey, jamani, saa nazo zinaenda. Hebu soma 21 tafadhali.
21.
Mstari wa 15 mpaka mstari wa 17.
Yohana sura 21 mstari wa 15 anasema hivi: basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hao? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wanakondoo wangu. Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu.
Asante sana. Unaona uwezo wa kiakili. Yesu anaona Petro huyu ana uwezo wa kuwa mchungaji, ana uwezo wa kuchunga kondoo wangu. Hiyo akili hiyo, uwezo huo wa akili huo, Yesu anauona ndani ya nani jamani? Ndani ya Petro. Petro aliitwa akiwa mvuvi wa samaki, Yesu akamwambia sasa hutavua samaki tena, nitakupa kazi ya kuvua nani sasa? Watu. Baadaye amekaa naye miaka kama 3.5, Petro hajaelewa elewa mpaka Yesu anakufa, anafufuka, anamtokea Petro, anamwambia maneno haya, Simoni Petro, wanipenda? Jambo la kwanza la uwezo wa kuwa kiongozi hasa wa kiroho ni kumpenda Bwana Yesu. Nasema ni kumpenda Bwana Yesu. Hilo ndio jambo la kwanza. Unakuwa na uwezo huo wa kiroho kiakili kumpenda nani? Kumpenda Yesu. Unampenda Yesu. Ndio maana Petro, Yesu anarudia, Petro, Simon, je, unanipenda kuliko hawa? Wale walikuwa ni samaki, kuliko hawa samaki? Maana ameenda kuvua samaki sasa. Na mimi najua wewe una uwezo wa kiakili Petro, unanipenda mimi kuliko hawa samaki? Kwa hiyo uwezo wa kwanza wa kiakili tu ni hiyo, kumpenda Bwana Yesu. Ile tulipomkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, neema ya Mungu, uwezo wa Mungu wa kuchunga, wa kuongoza, Bwana akauweka ndani yako. Nasema Bwana akauweka ndani yako. Unashangaa tu kwa namna ya ajabu unajikuta wewe unaanza kuwa kiongozi na kitu hukukiwaza wala kutegemea. Ni ule uwezo wa kiakili kwa sababu umempenda nani? Yesu. Jambo la pili, anapewa sasa majukumu, anapewa wajibu. Wajibu wa kwanza ni huu: lisha wanakondoo. Lisha wanakondoo. Haya ni majukumu anapewa. Anapewa wajibu wa kufanya. Anaendelea mara ya pili, anaulizwa tena, je, unanipenda? Unaona, kumbe kuwa kiongozi jambo la kwanza ni kumpenda nani jamani? Yesu. Alafu la pili sasa ni kulisha wana nini? Wana kondoo. Anarudia mara ya pili, anamwambia, je, unanipenda Simoni Petro? Anasema ndio Bwana, nakupenda. Anamwambia chunga kondoo zangu. Alafu mwishoni anasema tena, lisha kondoo zangu. Hayo ni majukumu. Kwa Petro anajua kabisa huyu Yesu anajua akili za Petro nitampatie. Wachungaji, viongozi, unaposikia kulisha, unaposikia kuchunga, alafu inarudia kulisha, una wajibu katika nafasi yako kufanya hayo mambo ya kulisha, ya kuelimisha, kama ni idara, kama ni taasisi, kama ni tawi, parish, kanisa, jimbo, unatakiwa ufanye kazi ya kulisha. Kazi ya kulisha. Ya kulisha imerudiwa mara ngapi jamani? Mara hizi mara mbili. Ukilisha, kuchunga kunapungua. Usipolisha utachunga sana. Lakini mimi nazungumzia hapo uwezo wa kiakili wa nani? Wa kiongozi. Ndio maana ukikosea, Yesu Biblia inarudia katika kitabu cha Yeremia. Soma Yeremia sura ya 3 mstari wa 15. Kama hufanyi vile ambavyo Kristo anasikia wewe ni kiongozi ufanye, anaanza kusikia tabu katika moyo wake. Yeremia sura ya 3 mstari wa 15, tafadhali twende haraka.
Yeremia 3 mstari wa 15, 3:15.
Soma soma.
Nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu.
Sikiliza, Yesu anamwambia Petro, je, Simoni wa Petro unanipenda? Mnasikia hilo neno eh? Unafanya nini? Unanipenda? Kwa hiyo unapokosa kumpenda Yesu, uwezo wa kiakili kuchunga au kuongoza utaondoka. Sikiliza nabii Yeremia anavyosema, rudia tena.
Nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu,
Unaona, hawa watu wanaambiwa sasa, nitawapa wachungaji wanaonipendeza moyo wangu, yaani ambao wao tayari wananipenda mimi, nitawapa wachungaji hao. Ehe.
watakaowalisha kwa maarifa na fahamu.
Aha. Watakaowalisha kwa maarifa na nini? Na ufahamu. Sasa unaona, nimesema ukilisha sana, ukilisha kwa sababu nimerudia mara mbili, kuchunga kunapungua. Haleluya.
Amen.
Matendo ya Mitume, twende haraka. Sura ile ya 20 na sura ya 20 mstari wa 28 na 31. Tutoke pointi hiyo. Twende haraka inayofuata. Dakika 9 pale. Sawa tu, hakuna shida. Kimbizana.
Matendo ya Mitume 20.
Soma mstari 28, 20 Matendo ya Mitume
28. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. 29.
Mpaka 31.
Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotofu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi.
Unaona Paulo alivyokuwa anajua wajibu wake, anajua majukumu yake. Majukumu ni nini? Ni kazi ambazo zimewekwa kisheria, zinatekelezwa kwa kuzingatia kanuni zilizowekwa na taasisi, shirika au nchi, kimataifa, kitaifa, kimataifa na sasa hata kimbingu. Kila mwanadamu afikiapo umri fulani katika nchi mbalimbali, kwa sababu ya sheria za kimataifa wa kujisimamia, anaanza majukumu. Jukumu ni wajibu wa mtu katika maisha yake au katika uongozi. Wajibu ni kitu au jambo ambalo mtu analazimika kulifanya, yaani hakuna namna ya kukwepa. Haya maneno yanalingana, ni kama shilingi yenye sura mbili. Mtu anapofikia umri fulani, kwa nchi yetu ya Tanzania ni miaka 10 na ngapi? 18. Huyo anajulikana sasa anaweza kusimamia majukumu yake, anaweza hata kusimamishwa kizimbani, anaweza kuoa na kuolewa, kwa sababu anajulikana huyu sasa anaweza kusimamia majukumu yake, ana wajibu kufanya hivyo, analazimika kufanya hivyo. Unaelewana jamani? Kwa hiyo wewe mchungaji, wewe kiongozi, una wajibu. Nirudie tena, uongozi sio cheo, sio nafasi, sio madaraka, sio mamlaka. Ingawaje hayo mambo yote yamo katika masuala ya uongozi. Si sawa jamani? Kwa sababu ya cheo nilicho nacho ambacho ni dhamana, kwa sababu ya nafasi nilionayo ambayo ni dhamana, kwa sababu ya madaraka nilionayo ambayo ni dhamana, kwa sababu ya mamlaka nilionayo ambayo ni dhamana. Katibu mkuu aliongea na askofu wa jimbo kwamba tarehe hii askofu mkuu atafika Kasulu. Si tayari jamani eh? Hiyo si mamlaka jamani? Ikaingia kwa nani? Kwa askofu wa nini? Wa jimbo. Alipinga kwamba wewe katibu mkuu wa FPCT, acha maneno yako, sisi tarehe hiyo bwana tunafyatua matofali ya kujenga ofisi ya jimbo, usituletee vitu vya kuleta. Alifanya hivyo jamani? Alianza kumuita makamu askofu, akamuita katibu wake na katibu tendaji, wakakaa hapo, wengine wakajadili, haiwezekani, unajua sasa kipindi kitakuwaje na pesa. Jamani, huu ni uongozi, ndio tulichagua, ni uongozi. Leo ukapigiwa simu, umekuja ujaja? Si unaona eh? Kwa hiyo vitu vyote vimo kwenye huo uongozi, lakini si kutumainia vitu hivi, ni kufanya wajibu, kufanya majukumu, kupanga mambo, kuongoza, kupanga mambo, kusimamia, kufuatilia. Paulo anawaambia jamani, nyinyi mliochaguliwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu aliyewachagua mlitunze hilo kundi hilo. Roho Mtakatifu aliyechagua anawaeleza kusimamia, kufanya sawasawa. Anasema miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kuwaonya na kuambia kila kusudi litakalowafaa. Kwa hiyo anawahimiza wa viongozi wajue kwamba kuna mmoja alikufa kwa damu ya thamani, Roho Mtakatifu akakuchagua wewe kwenye nafasi hiyo. Anasema msipofanya hivyo jamani, mimi napoondoka mbwa mwitu wakali watakuja wasilihurumie kundi.
Na si hivyo, katikati yenu watainuka watu watakaofundisha mapotofu. Kwa hiyo jamani, angalieni, simamieni. Ndio huyu mtu anataka kufanya nini? Kuondoka. Anataka kila mtu ajue wajibu wake. La pili, la tatu. Yapo kwenye nani, acha tu twende hivyo. Unaweza ukaandika tu hivyo la pili. Utaandika la tatu, japo huko kwangu niliandika la pili, kuna sentence niliacha. La pili, uwe na uwezo wa kujiamini na ujasiri. Kiongozi uwe na uwezo wa kujiamini na ujasiri. Kwa nini kiongozi unatakiwa uwe na uwezo wa kujiamini? Wewe upo kihalali. Nasema wewe upo kihalali. Kwenye hiyo nafasi yako uko kihalali, mbingu zinajua, FPCT inajua, mpaka kule jimbo la wapi? La Kagera wanajua. Askofu, makamu askofu wa jimbo la Kasulu ni Bunono. Mwenyekiti wa idara ya wamama jimbo la Kasulu ni wewe, tunafahamu mpaka makao makuu. Mchungaji wa Muluzi, mchungaji kiongozi, tunakufahamu mpaka makao makuu ya FPCT. Kwa hiyo lazima kiongozi uwe unajiamini kwa nafasi yako, alafu uwe na ujasiri. Tuna mifano kwenye Biblia, Nehemia, Daniel, Mordekai, tunafahamu hivyo. Kwenye Waamuzi kuna mama mmoja Yaeli, tunafahamu hivyo. Nehemia, ukisoma ile sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 5 ili tukomboe muda, Nehemia alikuwa anafanya kazi, alikuwa kama gavana katika serikali ile ya Babeli kule utumwani, lakini akapata habari za Yerusalemu, mambo yameharibika. Mtu huyo akaomboleza, mtu huyo akafunga, akalia mbele za Bwana akiwa na huzuni kubwa moyoni mwake, lakini anajiamini kwamba yeye ni kiongozi. Alikuwa na kazi ya kupeleka maji, kupeleka chakula kwa mfalme. Na sheria ya Wamedi ilikuwa hivi: unapomimina juisi, unapomimina chakula, unapomimina maji kwa mfalme, sura yako inatakiwa iwe na tabasamu, wewe unaonekana na sura nzuri. Lakini ikihisiwa tu sura yako ina hali ya huzuni, inahisiwa labda unataka kumwekea mfalme sumu. Kwa hiyo wewe, amri ya Wamedi na Wajemi ni kufanya nini? Ni kuuawa. Sasa huyu mtu ana mzigo mzito, makaburi, nyumba zimevunjwa, Yerusalemu haifai, amesikia, akawa na mzigo mzito, lakini asubuhi anatakiwa aende kazini. Atafanyaje sasa? Na kazi ni ya kumnyweshea mfalme. Wewe una jambo zito moyoni, huwezi kuwa na uso wa tabasamu hata siku moja. Korona imekushika, utakuwa na tabasamu jamani? Hata Pope sasa hivi amefika mahali hana tabasamu kwa sababu korona imetikisa Italy. Hata nchi yetu pia sio kuna tabasamu ile ya kawaida. Korona imetikisa, watu wanaomba Mungu. Korona sio kitu ya kawaida ilivyotokea kwa duniani. Kwa hiyo huyu ndugu akaenda kupeleka sasa maji kwa mfalme. Mfalme alipomtazama tu namna hii usoni akaona, we una huzuni, akajua hapa nimeshakamatwa na sasa kifo kinaniingia. Akaambiwa, mbona unaonekana una huzuni moyoni mwako, japo umejikakamua bwana, una huzuni moyoni mwako. Akasema, mfalme, nitakosaje kuwa na huzuni wakati mji wa Yerusalemu makaburi yamevunjwa? Haleluya! Mfalme anamwambia, kwani haja yako ni nini? Anasema, kama mfalme amekubali na Mungu wa mbinguni anipe ruksa niende nikashughulike na mji wa kwetu. Inanionyesha nini? Pamoja na matatizo, kiongozi lazima uwe na ujasiri. Haleluya! Tunashindwa kuendelea kwa sababu ujasiri mara nyingi unakosekana, kujiamini kunakosekana. Ukishuka ukisoma habari ya Danieli sura ile ya 6 mstari wa 4 mpaka wa 10, au ukianzia mstari wa kwanza ukisoma mpaka wa 10, mnajua ile historia. Walimtafuta Danieli katika kila namna wakakosa, wakaamua Danieli watafanya nini? Kwa namna ya kumpata, waingie kwenye sheria zinazomhusu na nani? Na Mungu wake. Ndipo wakatangaza wakamwambia Mfalme Dario kupigwa marufuku kwa muda wa siku 30, watu wasifanye nini? Wasiombe. Imeandikwa, Danieli alipojua ile marufuku imetiwa muhuri, akafungua madirisha yake, akaomba kama ilivyokuwa desturi yake mara tatu Kwa siku. Ni mtu ana ujasiri, ni mtu mwenye kujiamini. Tunapokwenda kupumzika, nataka nikuachie maneno haya. Kiongozi, kwa nafasi yako yoyote hapa Kasulu jimbo letu, naomba roho ya kujiamini iingie ndani yako. Naomba roho ya kujiamini iingie ndani yako. Naomba roho ya ujasiri iingie ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Mordekai, ukisoma Daniel sura ya Esther sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6, kitabu cha Esther sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6, Biblia inasema mfalme Ahasuero akamuinua huyo Hamani, akampandisha cheo kikubwa, akaamuru. Hiyo mistari ukisoma inashangaza sana. Watu wote waanguke na kumsujudia Hamani. Waanguke na kufanya nini? Na kumsujudia. Hiyo maana yake ni kumwabudu. Na pale ofisini kuna mfanyakazi ambaye ni kiongozi katika kabila la Benjamin, jina lake ni Mordekai. Na yeye anasimama hapo na maafisa wenzake. Wakati Hamani anaingia pale, wote wanaanguka na kumsujudia, lakini Hamani anajua anayepaswa kuangukiwa, anayepaswa kusujudiwa ni Mungu wa Israeli pekee. Yeye hakuanguka, alisimama wima wima. Mara kadhaa Hamani anapita, Mordekai haanguki. Wale wenzake wakamwambia, ndugu, unajitengenezea balaa, huyu jamaa atakushughulikia. Wakamwambia, utasoma kwa wakati wako. Wakamwambia mara zote, lakini yeye hakufanya hivyo. Akawatambulisha, akawaambia, kwa taarifa yenu, mimi ni Myahudi na Wayahudi ni miongoni mwa viongozi, hawasujudiagi kitu kingine zaidi ya Mungu aliye hai. Hamani aliposikia maneno hayo, hasira ikawa kubwa. Na nini nataka kuzungumza? Huyu jamaa alikuwa anajiamini. Kwa nini tujiamini? Tunaye Mungu aliye hai. Kwa nini tujiamini? Tunaye mfalme na Bwana wa mabwana aliyekufa akafufuka, yuko hai, anatuombea hata sasa. Kwa tuna uhakika wa kujiamini, tuna ujasiri. Kwa mnajua shughuli zote alizofanya Hamani zote na matokeo yake, akafa yeye na mke wake na watoto wake. Mara nyingine sisi viongozi tunakwama, tunaanza kushindwa, tunatetemeka, hatujiamini, mambo yanaharibika. Kumbe kuna mahali tu ungesimama kwa ujasiri, ungesimama kwa kujiamini, na Mungu wa mbinguni angetokea. Nimesema wanaume, ngoja niseme na mwanamke basi. Wamama wasiseme ni wanaume tu ndio wenye ujasiri. Biblia haina upendeleo. Kwa kila taifa, kila kabila, mtu amchaye yeye na kufanya mapenzi yake hukubaliwa na nani? Na yeye. Nabii mke Debora na mume wake anaitwa Lapidothi. Huyu ni mwanamke, alikuwa nabii na alikuwa na mume Lapidothi. Kukatokea vita kati ya Israeli na mataifa mengine, na hilo taifa ni kubwa, likali, lina vita kubwa sana. Na askari mmoja wa Kiisraeli mwanamume akamfuata Debora ambaye alikuwa ni nabii. Imeandikwa walikuwa wanakuja miguuni kwa Debora kupewa hukumu na mashauri ya Israeli. Akamwambia, tunafanyaje Debora? Debora akamwambia, sasa wewe ni askari, wewe ni mwanamume, tunaenda kwenye hii vita, lakini Mungu ameamua safari hii ushindi utapitia kwa mwanamke. Yule mwanamume akasema, unasemaje? Anasema hivi, tukienda vitani ushindi utapitia kwa nani? Kwa mwanamke. Mwanamume akasema, pote ile ambacho tunachotaka ni ushindi, upitie kwa mwanamume, upitie kwa mwanamke, upitie kwa mtoto, tunachotaka ni ushindi tu jamani. Saa nyingine sisi wanaume tunajifanyaga mababe sana. Hatutaki kabisa kitu kipitie kwa mwanamke. Huyu ni mwanamume mwenzetu Muisraeli, anasema kwa sababu tunachotaka ni ushindi, potelea mbali, upitie kwa yoyote. Wakati wa Nduli Idi Amin, Nyerere alikubali vita kama ni ushindi, mpaka sungusungu, mgambo wote walikusanywa. Kinachotafutwa ni nini hapo jamani? Ushindi. Jamaa akasema sawa. Vita ikaanza. Yule askari anayepiga akakimbizwa, halafu akakimbia mahali fulani. Akiwa anakimbia hivi, mwanamke mmoja wa Kiisraeli anaitwa Yaeli akamwona yule adui anayeogopewa na watu wote. Unaona huyu mwanamke tena ni mke wa mtu, kwa taarifa yako.
Alikuwa anajiamini ya kwamba sisi tuna Mungu aliye hai. Huyu si mwanamume anakuja tena, ni mwanamume wa vita. Unafikiri ingetokea nini? Si yule mwanamume ana upanga na ni askari, eh? Angefikiria huyu ni mwanamke anakuja, labda anataka kunifanyia mambo mabaya, kwa hiyo nimuue. Huyu mwanamke kwa ujasiri naye akamkimbilia. Biblia inasema akamlaki, akamwambia karibu bwana wangu, karibu bwana wangu. Yule bwana akadhania, ala, huyu mama imekuwa kwaje? Akamchukua yule mama akamuingiza ndani. Jamaa ana hema, maana ameshindwa pa kutokea. Akampa maziwa, jamaa akanywa maziwa. Yule jamaa akalala usingizi. Ili kuonyesha huyu mwanamke anajiamini, ana ujasiri. Akaenda akachukua nyundo, akachukua na kigingi. Wakati huyu jamaa amelala na koroma, yule mama akachukua kigingi akakiweka kwenye kipaji cha uso. Na wanasemaga wanawake ni dhaifu. Nani alikuambia wanawake ni dhaifu? Nani alikuambia? Mwanamke dhaifu angeua mwanamume tena shujaa. Akachukua kigongo, yule mama akainua mkono akakiteremsha kigongo, kikaingia mpaka kwenye kipaji. Yule askari akafa. Jaribu kufikiri kama huyu mama asingejiamini, asingekuwa na ujasiri, unanisogelea libaba limelala hapo, utanisogelea? Je, wakati unakuja na kigingi alafu ndio limeamka, si umekwisha? Watumishi wa Mungu tuwe tunajiamini. Watumishi wa Mungu tuwe tuna ujasiri. Wamama tuwe tunajiamini. Wamama tuwe tuna ujasiri. Haleluya. Biblia inasema akamuua, alafu mama akamfunikia. Sasa yule askari anayemkimbiza alipokuja akaambiwa, karibu karibu, njoo, ingia uone yule jamaa uliyemtafuta. Wakafika pale wakaingia, wakamkuta jamaa alikwisha kufa siku nyingi. Jambo la tatu, uwe na uwezo wa kujiamini na uwezo wa ujasiri. Tutamaliza kipindi hicho. Ratiba yetu itakuwa inaenda kidogo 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 kwa kinyume nyume. Tutamaliza kipindi hicho, alafu wazee watasema. Mimi niko tayari kuendelea tu, niko tayari kuendelea tumalize vipindi vyetu. Baba, ninakushukuru, asante kwa nafasi hii na asante kwa kipindi hiki cha kwanza ambacho Bwana tumesikia neno lako. Naomba unipe neema na kuendelea kufafanua masuala ya uongozi. Nakushukuru Baba, ninakutukuza kwa Yesu Mwokozi wa maisha yetu. Amen.